جعلتنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الأمة. اللهم صل عليه، اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Baada kusikiza wahadhi wawili waliopita, kwa siku ya leo ni nafasi yangu kulingana na ruksa, na nafasi ilikuwa ni ya ndugu yangu Alhabibu Sharif Abdurrahman Ibn Sharif Adnan, lakini nafasi hii kawa ameitunuku kwangu mimi kama ijazi, na mimi sikupinga, nimeonelea nafasi hii niibebe, pamoja kwamba mada hii ni pana na mada hii ni nzito, yahitaji maelezo makubwa mno, lakini omba Mwenyezi Mungu inshallah kwa kadri kile ambacho atatuwezesha kwa siku ya leo tuieleze mada kama hii ambayo inazungumzia KUKITHIRISHA IBADA KATIKA MWEZI WA RAJAB. Na mada hii kabla kuingia, alhamdulillah, leo ilikuwa ni tarehe 1 Rajab kama sikosei, tarehe 1 Rajab, na nimependelea kabla kuingia jaribu kukumbusha kidogo, alafu niingie kwenye aya ambayo nimeitanguliza, ambayo ndio unwani ambayo mada ya leo ambayo nimetaka kuizungumza. Mwezi wa Rajab ni mwezi ambao ni katika miezi mitukufu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu kuna vitu ambavyo amevichagua na akavipatia daraja yake na akavipatia sifa zake. Moja katika vitu ambavyo amevipatia sifa zake ni malaika, na malaika ambao wanaotumwa katika ulimwengu huu kufanya kazi ambayo walioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa katika grupu hiyo ni Raqib na Atid, hao ni katika wale malaika waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote malaika wote ni bora kwa Mwenyezi Mungu, lakini katika kila kikundi amechagua wa bora zaidi. Na Raqib na Atid kazi yao wao ni kumfuatilizia mwanadamu kile ambacho anachokifanya kizuri na kibaya, na kuweza kukinakili na kukihifadhi na kukipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja anaandika mema na mmoja anaandika maovu yule mwanadamu. Na hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu hapitishi, hatamki neno lolote isipokuwa mbele yake kuna hao malaika wawili. Kizungumza vizuri wako hapo wanakusikia, kizungumza vibaya wako hapo wanakusikia, ukifanya vizuri wanakuangalia, ukifanya vibaya wanakuangalia. Chochote ambacho utakifikisha katika moyo wako, iwe ni kwa kauli au kwa vitendo au kwa dhamiri, yote wao wanafanya kazi hiyo. Ingine ni kwamba katika watu Mwenyezi Mungu kachagua baadhi ambao ni bora.
Maneno bora kuliko maneno yote au kauli zote ambazo zinatumika na mwanadamu katika ulimwengu huu. Na dhikrullah kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kule kumtaja Mwenyezi Mungu, ikiwa utakithiri kukithirisha ulimi wako kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kutumia ulimi wako ukawa kuna rutuba kwa sababu ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anatia nguvu zake pale, miujiza yake katika moyo wako, kunapatikana utulivu. Kadhalika vile vile akachagua katika ardhi, akachagua sehemu bora ikiwa ni misikiti, majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ardhi majumba ni mengi, lakini Mwenyezi Mungu akachagua majumba bora ni misikiti, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo imesimuliwa na Ibn Umar kwamba alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, ni kiwanda gani ambayo ni bora katika ulimwengu huu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, la adri, sijui. Akamwambia, muulize Mola wako. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril akaja akamuuliza Jibril, Jibril naye akajibu akasema sijui, na akaenda kumuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa jibu akasema, khairul buqat almasajid wa sharrul buqat alaswaq. Eleza kwamba sehemu makawanda ambao ni bora zaidi katika ardhi hii ni misikiti, na makawanda ambao ni shari katika ulimwengu huu, katika ardhi hii ni sehemu ya masoko. Ukuta katika hadithi nyingine ambayo ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ikiwa utaweza wewe, kama utaweza basi usipende kwenda mapema kwa mtu wa kwanza kuingia sokoni, na ikiwa utaweza usikubali kuwa wewe utakuwa ni wa mwisho kutoka sokoni, kwa sababu sehemu ile mashetani huwa wanasimamisha bendera lao na wanatangaza vita vyao pale, ambavyo ni kutafuta njia gani ya kupoteza wanadamu. Kitu kingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi akachagua miezi mitukufu ambayo mmoja katika miezi mitukufu ni Rajab. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Idadi ya miezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba tangu alipoumba mbingu saba na ardhi saba, ameweka miezi 12 ndio hesabu ya mwaka. Katika miezi hiyo 12 akatoa miezi minne ni bora, miezi hiyo bora ikawa akasema kwamba hii ndio dini iliyoko sawa, na akatangaza kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii mitukufu. Ikiwa mmoja ni mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu ambayo yatakiwa tuipe daraja yake na kujiweka mbali na kila aina ya maovu, kama walivyokuwa Waarabu wakati wa jahilia. Walikuwa wao ikifika mwezi wa Rajab kama huu huwa wanajitenga na vita, wanaharamisha kila ambacho wao walikuwa wakifanya. Bali kwamba katika riwaya nyingine inasema kwamba wao walikuwa kuna walikuwa wakibadili, ikiwa watakupiti kufanya jambo lao, basi hili wanalipitisha Rajab, wanafanya mambo yao, lakini wanaisongeza mbele, yaani wanabadilisha jina mwezi mwingine, wanabadilisha jina lake, wanalipatia hii katika maelezo yako katika vitabu. Akachagua siku katika masiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachagua siku ya Ijumaa. Alhamdulillah, leo tuko usiku wa kuamkia Ijumaa, siku ambayo kila mmoja anatangazia, anahimizwa asikose kusoma Sura Al-Kahfi na anahimizwa asikose kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anahimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku kama hii ya Ijumaa, ndani yake kuna jisaa limefichika, na mtu akafikiana lile jisaa akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote anachokihitaji, basi jawabu linakuja.
Ndugu Muislamu, tuache hayo tuingie katika mada yetu, mada yetu ambayo nimetanguliza na kusoma aya wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa wafanye ibada au isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu. Hizi tafsiri zote mbili zipo, tafsiri zote mbili, kwa sababu lamu hii ya liya'budun kuna wengine wanaitumia ni ya illa, lililla, wengine wanasema lilghaya, liya'budun lililla. Mmoja Ibn Jarir anasema katika masala upande wa asbab, liya'buduni, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa kwa sababu ya kuniabudu mimi. Yani akasema, akatafsiri akasema illa liya'rifuni. Ibada hii mwingine akasema ni katika khudhu'i, ili waninyenyekee mimi. Yeye akasema, akaieleza illa liya'rifuni, ili wanijue mimi. Sikuumba majini na wanadamu isipokuwa wanijue mimi. Na hii ndio ukakuta katika sura Dhariyat ziko aya zimetolewa kwa kufahamisha maelezo haya. Ikiwa moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Anasema kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rusul illa qalu sahirun au majnun. Namna hii hakuna yeyote katika mitume waliokuja katika kaumu ambayo ilikuwa kabla yenu nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa wale kaumu waliwaambia wale watu wa mitume sahirun au majnun, waliwaita ni wachawi, waliwaita ni wanawazimu. Kwa sababu gani? Walikuja kazi yao kumtangaza Mwenyezi Mungu, kuhimiza kuabudu nani? Mwenyezi Mungu. Hamkuumbwa isipokuwa mmeumbwa kufanya kazi gani? Ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Aya nyingine inasema fafiru ila Allahi inni lakum minhu nadhirun mubin. Mtume alikuwa akifanya kazi hiyo, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu, hakika mimi kwenu nyinyi ni mhofyaji mkubwa. Ukimbilia kwa nani? Kwamba anayestahili kukimbiliwa ni nani? Mwenyezi Mungu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wamkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kalla wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar inni lakum minhu nadhirun mubin, msijalie Mungu mwingine asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi ni mhofishaji mkubwa kwenu nyinyi. Yote haya ni dalili ya kuonyesha kutolewa kwamba hili yaabuduni lililla, kwamba Mungu wa wanadamu na majini sababu ya kufanya nini? Kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, kuabudu Mwenyezi Mungu, kukimbilia kwa Mungu. Kauli nyingine ambaye Ar-Rabi' Ibn Anas yeye asema ni ya ghaya, sema lil ibada, wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa baada ya kuumbwa kazi yao wafanye ibada, wafanye kazi ya ibada. Sasa hapo utapata kwamba hakuna sababu kwamba Mwenyezi Mungu kumbe yeye ametuumba sisi kwa sababu ili tumwabudu yeye. Mwenyezi Mungu hana nia nawe, ndio akatoa aya nyuma hizo aya ziko mbele kufahamisha nini? Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, sihitaji nyinyi mtasimama nafasi ya kuwaruzuku waja wangu, wala sihitaji nyinyi kunipa riziki ya kuweza kuwahudumia viumbe. Hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwamba yeye hana haja na amekuumba ufanye ibada, masala mengine yote ni yake mwenyewe, ndio atakusimamia, lakini yeye hana haja na chochote kwako wewe. Wewe ndio unatakiwa ufanye ibada, upate kila unachokihitaji kwa Mungu akupe. Na yeye inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, yeye ndiye mwenye kuruzuku na yeye ndiye mwenye nguvu, ana uwezo.
Kitu neno ibada imebeba vitu vingi ndani yake. Ndani kuna swala kama ilivyoelezwa swala jana ni ibada. Ndani kuna somo ni ibada. Ndani kuna zaka ni ibada. Ndani kuna kuhiji ni ibada. Ndani dhikrullah ni ibada. Zote hizi ni ibada. Lakini tunataka tueleze kwanza hii ibada, kwa sababu ibada haiwezi fanyika mpaka tuijue, mpaka tuijue ibada ndio sasa tufanye. Mathalan, wewe huwezi kwenda kuhiji ikiwa hujui hija mpaka uisome, na ukiisoma ndio sasa uifanyia kazi. Na hii ndio kukuta wanazuoni wanatuambia faqad sharaa al-islam anwa'an mutaaddidatan min al-ibadat min ajli tazkiyati an-nafs al-bashariyya. Kwamba Uislamu umeweka nau nyingi, aina nyingi, sampuli nyingi za ibada, sampuli nyingi zenye kuhesabika za ibada. Zote hizi zimewekwa min ajli tazkiyati nafsi albasharia, kwa ajili ya kutakasa nafsi ya mwanadamu. Ibada hizi zimewekwa kumtakasa mwanadamu. Mwanadamu alifanya ibada hizi zimsafishe, zimtoe katika uchafu, kwa sababu nafsi inahitaji kila mara kusafishwa. Inna nafsa al-ammaratu bisu, kwa sababu asili ya nafsi ilikuwa haina chochote, ni nyeupe. Ni sawa na mtoto mdogo ambaye alizaliwa hajui moto ni mbaya, hajui kitu kizuri. Unaweza kupata mtoto anaingiza mkono kwenye moto kwa sababu hajui kama ni moto, mpaka ingize ndani ndio ajue ni moto. Asipoingiza atang'ang'ana. Sasa nafsi kwa namna hiyo, na kwa sababu asili yake kwa hivi ilikuwa nyeupe na inahitaji kuongozwa, kwa sababu inaingia inafanya maovu, yaamrisha asili yake yaamrisha maovu tu. Sasa kwa sababu ina tabia hiyo, ibada zimewekwa kusafisha nafsi hii ya mwanadamu. Uislamu warabataha bikhaliqiha fi kulli ahwaliha, ikafungamanishwa.